Welcome to another classic episode of Ntr Jairo Show, and this is your podcast. I'm your host Ntr Jairo. Today tuko na mgeni kwa set. It's been a minute. Ni bro. Bro, by the way, introduce kwa show yetu. Welcome.
Okay. I'm Ranso. So all social media mnaweza nipata kama Ranso, Facebook Ranso, Instagram Ranso, everywhere Ranso, TikTok Ranso.
Ransom everywhere.
Yeah.
Follow him upate pale King of Memes.
Kings of memes.
Ni memes ama memes?
Memes.
So bala usifanye tukusionekana tukusoma.
Okay. Sawa.
So school, group of schools ni memes.
Memes.
Primary school.
Memes.
Ah, tunaanza uombea hii channel uombea tunaanza ni a minute by the hii ndio podcast yetu ya kwanza 2023.
Yeah.
At this show, alafu welcome to our show by the way. It's been a minute tulipanga tunakuleta tatu kali nini imekuwa more but welcome.
Nimekuwa mobile the way. Leo ndio nimepatikana kirasmi.
Leo umepatikana uombea hapa ni uombea tu hapa you be you. Story ya kwanza maandamano. Maandamano imekuwa by the way imesound but imekuwa na kuna tu picha picha fulani tulikuona kwa maandamano ukiuza mawe.
Ehe.
Hebu tuambie story, ulikaa hapa aje na idea mnaanza kuuza mawe na mtu ananunua aje mna aje sasa unaanza yani unaanza kuseduce mtu hadi ananunua mawe, yani umapproach aje mpaka ananunua mawe.
Okay, first of all we call it business. Na biashara iko na ma-idea. Na mostly tuna deal na vitu zenye zinachipuka, unaona?
Mawe mi naanza kujiuliza mawe inapita huku barabarani. Kuna una shughuli chenye utachukua mawe labda ulenge ndege, mbwa akipita.
Mhm.
Aje tu sasa unaanza kuchukua mtu unamuuzia na kila huwa anapita tu pale, si ya kujenga. Leo mtu anaanza kujenga hii Kenya mko na mambo.
Okay, sawa. Kenye ilifanya tukafika hiyo level ya kuuza mamawe ni kuwa tuliona demand by that time ilikuwa high because kila mtu anakuuliza, leo tutapataje mawe, leo tutapataje mawe. Ikabidi sasa umejipanga, umetoka na lori yako pale, umeenda ukaleta mamawe. Sasa unaanza kuuza biashara upate zako.
Sasa
Hii unajua hii ni kitu natural. Sasa so hauoni hasara yoyote ukiuza. Hata uuze bei rahisi, bei ya juu, hiyo ni kwa faida yako.
so I think I know kuna so hiyo time baba sasa ame announce ni Mega Monday, alafu all of a sudden saa 2 isi kwa saa 1 saa 2 pap ati maandamano has call off, the protest has been called off.
Mm. Mm.
How did you feel?
Hey, mimi kwangu nilifeel vibaya sana kwa sababu already washaniharibia biashara. Mi nilijua every Monday na Thursday tap, pesa inaingia, pesa mfukoni, pesa mfukoni.
Sababu ya mawe,
Sababu tu ya mawe.
lakini Kenya mko na mawe. Kenya mtatuua na maneno. Oh, kuna story fulani as in nimekuwa this week nimefuatilia behind the scene ya Diamond akishoot video ya Tapita.
Mm. Mm.
Alafu all of a sudden akiwa kwa street anaenda kushoot, kuna scene ya street anaenda kushoot, unastukia akienda kushoot watu wakaanza, ilikuwa asubuhi, watu wamekuja kwa street, wametokezea.
Mhm.
Mpaka nikajiuliza Diamond anaweza enda tu kwa duka anunue kitu, hadi aende tu kwa duka tu atoke anunue kitu bila bodyguard.
Kwanza Diamond ni jina kubwa. Diamond now is a brand. So brand as in kampuni, Diamond mwenyewe ni kampuni, unaona? Saa akitokezea tu hivi, jua ni kampuni imetokezea. Akitoka kidogo ni kampuni inajisell, unaona? So sisi mimi nikijaribu kuangalia Diamond kutoka pale kwa street kwenda kufuatwa na watu ni kama tu watu wanafuata kampuni, unaona? Product yake iko mzuri.
Na una think Kenya kuna msanii tu anaweza kuwa hivyo yani ati tu kuna msanii fulani ametoka KRG fulani ametoka tu kwa street watu na yeye hivyo.
Hmm? Kenya sidhani. Kenya
Hajaita watu. Umejua ile concert umeita watu ni tofauti na ile watu wamekustukizia.
mm.
Kenya hii nani unadhani anaweza tokezea tu hiyo watu wajani?
Msanii Kenya hii. Ah, msanii Kenya hii sidhani. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Lakini KRG hawezi.
KRG hawezi.
KRG bado.
Steve Simple Boy.
Bado bado.
Ndo manake.
Willy Paul bado bado.
Hakuna msanii anaweza. Umejua ikanikumbusha kuna kitu niona Obinna, Oga Obinna.
Mm.
Anashoot kwa street na anabembeleza watu kushoot.
Mm.
Ikanikumbusha time tulikuwa na shoot. Tulikuwa tunaenda kushoot wakati election kwa polling station ya Kapkoros.
Mm.
Tunaenda kushoot. Unaanza kubembelezea watu wakuje ndio mshoot.
Unajua kitu moja Kenya watu hawapendi wasanii.
Yaani
Hiyo naye ni Kenya iko. Na hatufichani, Kenya watu hawapendi wasanii.
tunapenda nyimbo zao but hatuwapendi.
Mnapenda nyimbo zao lakini wasanii wenyewe hamuwapendi. Kama huwezi tokezea kusupport msanii akitoka pale kwa street kutembea, Huwezi jitokeza. Hiyo of which unamsikia tu.
Juu nilikuwa naona Mulamwah watu tu wanamsalimia tu kwa street, yeye anapita tu.
Na ni mtu anajulikana.
Hakuna mtu ana shughuli na yeye, but ni jina kubwa.
Of which Kenya bado, lakini pale Diamond is a brand. I'm sure Diamond hata akikuja tu Kenya hivi, ana land airport, watu milioni na maupuzi washamfuata.
Na unadhani Kenya hii tuseme tu kando na wasanii na nani nadhani anaweza kutokezea tu kwa street hivi watu wajae bila hata kuwa notify?
Kenya hii, Kenya hii mtu wa kwanza ni Raila Amolo Odinga, akitokezea tu pap, kiwanja inajaa, hata kama hajaita watu.
Watu Babu Owino.
Babu Owino wa pili, watatu tunaweza pea Ruto, lakini si sana.
Hapo penye hapo penye unaenda siyuko, siyuko kabisa.
Ama unaonaje? Eh? Lakini hao watu watatu ndio nadhani wanaweza jaza uwanja bila kuitana hii Kenya.
Baba, baba, babu.
Baba, Babu Owino,
Ah, ngoja hizi. Baba, babu.
Baba, Babu, alafu sasa mtoto William sasa.
Watoto usikutane mjukuu.
Unaona, hao ndio wenye wanaweza jaza Kenya bila kuitana.
Kwani Ruto ni mjukuu?
Aru, aru.
Sababu ndio hii tuko baba, babu. Sasa Ruto si anafaa kuwa babu mkuu.
Na hajafika hapo, huyo bado ni mtoto.
Eh, wewe hapo si yuko. I'm not there, Mr. President. I'm not there, bwana. I'm not there.
Okay. But Kenya hapa kwa wasanii
Kuna story nilikuwa na certain story tena ikatokezea US, nikakumbusha tu story. Yeah. Nilikuwa naona Trump, nani Biden president, the current president Biden alikuwa ameenda Minnesota.
Yes.
So Minnesota kuna jamaa anaitwa Ibrahim Munami anafanya story za huku US. Sasa kuenda kwa state kwa jamaa Trump ametokezea. Ati wanaenda kutukana tu Biden. Wewe azini unatoka tu kwako unaenda tu kutukana president. Na hakuna mahali unaweza pelekwa.
Hapa hivi.
Kenya hii inaweza fanyika?
Unajua huko
Ama East Africa ama Africa tu tumetoka tu na huko wewe umeenda tu kwenda kutukana msee. Umeenda kutukana msee tu. Umeenda kutukana president, si ati mzee, president.
President mwenyewe.
Wewe ati uamini yani.
USA ndio wana practice what we call democracy. Real democracy. Wachana na hii yetu ya Kenya yenye oh, hata ukitokezea kidogo ni oh, vita vita, ushapigwa tear gas sijui nini. Na ni right yako wewe kama mwananchi kuambia president hapa penye umefika, hapa ufanyi poa, fanya hivi na hivi na hivi.
Wewe ushajiona kwa hii angle ya msee anatoka kwa nyumba, wewe umetoka tu umejua president anakuja mahali place fulani. Wewe umeenda kumtukana.
Yes.
Wewe tu mimi naenda kumtukana leo. Sasa wewe tuseme Ruto amekuja kwa side yenu. Wewe umesema sisi tuenda kumtukana. Tuseme tu kitu kama hiyo. Utarudi ulale nyumbani.
Hauwezi. Hauwezi. Siku hiyo jua venye umeenda tu hivyo. Umeenda ukiendaga.
Kusahau kusahau.
Sikusahau. Juu of which sasa Kenya our practice democracy, the real democracy, unaona. Hawaangalii rights za mtu. Au wenye wako majuu wanajiangalia kiwao. Ndio maana wanajaribu kulalia watu wengine wa huku chini.
Africa. But wewe unadhani nini inafaa i-change, inaweza change in Africa?
Ichange hii Kenya yetu hii. Kila mtu anafaa kuwa na right. Yenye akifika level fulani anasema hii ndio nahitaji. Unaweza fikia president mwenyewe useme mahitaji yako ni gani, ni yapi, unaona? Kitu kama hiyo.
Alafu the same tukiwa tu bado US, kuna ka story fulani nilikuwa nafuatilia mkurugenzi Abel Mutua inaitwa Barefoot Bandit.
Barefoot Bandit ya?
Hiyo jamaa anaitwa Colin Stone Harrison. Jamaa anatoka, yani jamaa aliepa halfway house, inaitwa halfway house ya ni kama approved school ya huko. Mzee jamaa akakuja kwanza kutoroka, akaenda akaiba gari Mercedes ya wenyewe. Polisi naye nyuma yake. Jamaa akatoroka akaingia kwa msituni. Kazi ni kuraid kwa nyumba za watu. Ukipata nyumba yake haijaraidiwa, ni magoti tu napiga kushukuru Mungu.
Juu hajakufikia.
Haja kufikia. Alafu kitu mi tu funny, American huwa wanajulikana kwa vita, wanaenda Iran wapi. Kushika kijana mmoja iliwachukua karibu mwaka. Two, no, 2 years actually, 2 years kusumbua.
Unajua 2 years ndio kumshika.
Eh.
Unajua?
Na ndege aliangusha ngara nne. Alikuwa anaenda anaiba ndege. Hajaenda shule yote ya ndege. Ni kusoma tu online.
Unajua hii dunia kuna watu wenye wameumbwa tu na akili naturally. Na pia kuna watu wenye wawezi shikwa hata ufanye nini. Kushikwa labda mtu ajitolea aseme tu penye imefika sasa tufanye hivi ndio mje mnishike, lakini kunishika hivi hapana. Ni ile
Yeah, aliwahi hepa mkono ya polisi mara mbili.
Kumaanisha ye mwenyewe hawezi shikwa. Ni ile spirit iko kwake inamdrive.
Wewe unadhani Kenya hii kuna mtu anaweza kuwa hivi? Anaenda anaiba, aende tu Wilson, umeenda tu pale Wilson, umeenda ukaiba ndege, unatoka nayo mbio.
Kenya huwezi. Hauwezi, hata huwezi fika mbali.
Kenya, Kenya bado.
Ama mtaenda Ukambani.
Unachukua tu kidogo
By the way, unakumbuka story ya wale wajamaa walitorokaga Kamiti prison?
yeah, Kamiti, si unasikia unapita kidogo unavurutwa Kenya.
Wajamaa kufika mahali. Jamaa kufika mahali.
Kenya. Hii si Kenya ni yetu lakini kuna penye hatuwezi fikia Kenya.
Kuna vitu hamwezi fanya.
Kuna vitu pia huwezi fanya, hata ukitaka kuanza kufanya unashtuka tu wewe mwenyewe.
Ukiuliza leo hii msanii yupi unadhania anaweza kuwa tu star Kenya hii, yani atawahi kufika ile star ya ile atatikiza East Africa, Africa kama Diamond tu Tanzania. Wacha tu nitumie Diamond. I'm sorry watu wa Kenya watajam na Tanzania mimi base ama as a Nigerian, sababu ukiangalia Nigeria mtu anachipuka siku kidogo amepata show. Angalia Rema, sijui
Ruga kuna kina yeah.
Ruga, Joeboy, wanachipuka hata mtu labda yuko na song. By the way, unajua song gani ingine ya nani Ruga kando na Girlfriend?
Ruga girlfriend kuna this Dior. Yeah, I know Dior.
Lakini
Badman.
gari inachezwa kila saa.
Eh, girlfriend.
Girlfriend. Kila Mkenya anamjua na Girlfriend. Anakuja ana perform.
Anajua girlfriend.
Kenya hii ni nini? What is might be the problem with our side?
With our Kenyans. Kenya kitu ya kwanza tu support wasanii. Naweza sema hivyo.
Tuwa support ama wao ndio watoe muziki mzuri. Maana kuna kusupport.
Muziki wanatoa muziki kali, muziki mzuri, but shida pia unajua wasanii wa Kenya tunatumia Kiswahili mostly.
Wewe
Wale wanatumia English, sasa wanahit worldwide.
kwani Tanzania, kwani Diamond anatumia lugha gani?
Diamond anatumia Kiswahili, Kiingereza, anachanganyisha.
Kwani ile akina nani Boondocks Trio Music
Ile ni Kiingereza lakini bado mistari hawana.
bado hawajafika pale.
Bado hawajafika pale.
Sasa Diamond Platnumz, ai wewe huwezi niambia ati lugha ndio inawafikisha mtu.
Hmm?
Nigeria si wanatumia sijui whatever what language hiyo Nigerians, I don't know. Na bado tunataka kusikia.
Unajua?
Ah, Congo wanatumia Congolese and French na bado nyimbo zao inachezwa Kenya, all over the Africa inachezwa.
Unajua pale wamedevelop music industry. Alafu pia ile support, wanapeana support. We saizi Kenya uchipuke tu saizi hivi. Obvious, I'm sure hata wewe ukianza kuimba saizi hivi, hautawahi pata kama KRG amekufollow, Willy Paul amekufollow, sijui OG amekufollow, huwezi. Unajituma wewe mwenyewe tu utafute fan hapa kwanza hapa chini chini ndio au wengine wakishaanza kukuona nyota zako ndio wataanza kukufuata.
Ama ni ile ya Kenya by the way, lakini that story is true because
Mm. Mm.
nilikuwa nakwambia story ya kwenda kushoot. Wasee hawakuwa naamini tunaweza shoot, tunaweza fanya kitu. So ningekaa na song ati Jairo anaimba.
Mm.
Aje.
Labda aje wanajaribu kufuatilia, hiyo hawezi.
Aje. Huyu hawezi shinda fulani. By the way, hii story ya kucompare msee ati huyu sasa anatoshana na fulani.
Eh, kitu kama hizo ndio ina push.
Hiyo inatokea, hiyo story inatokea wapi hiyo? Msee ametoka anafanya kitu yake but ai huyu hawezi fikia fulani. Ndio ameanza. Yule yuko na equipment ya kutosha.
Mhm.
Huyu ndiye ameanza.
Kenya inafanya wanakuwaga hivyo. Unajua hii Kenya kitu ya kwanza nadhania ni ile hali tu sijui mtu kukuchukia tu kuanzia from the start. Anaona ni kitu kama chuki hivi anakuwaga nayo ama nini.
Ama tuko na ego ya hatutaki kushindwa, mtu hataki tu, hutaki tu mzee.
Hmm? Yeah.
Yaani unataka tu mzee akuwe na shida pale, but akikam atoke kwa hiyo shida hutaki.
Hmm. Yeah, hutaki. Sasa ni kitu kama hizo pia nikaa inachangia. Hmm.
Eh.
Mi kwa maonelea yangu ni hivyo. Hmm. Mtu hataki mwenzake ampite. Ukijaribu kumpita kidogo mnaanza ma competition, unasikia tu oh, nani yako na beef na nani, na si hivyo. Ni wewe umekaza tu pako kimziki.
Unaanza kusema una copy fulani.
Mm. Mm.
Ama Kenya ni copy paste.
Kenya, hii Kenya yetu itabidi tumezoea tu hivyo.
Eh. It's been real by the way.
Mm.
Kupiga na story kwa channel yangu. Welcome. Na by the way unisaidie waambie hao mafans wako hao 10,000 plus bro. Hata ukinipea tu 1000 na subscribe hapa, wa subscribe.
Mhm.
Waambie wa subscribe by the way.
Okay.
Tell them to the camera. Waambie wa subscribe.
Okay, my people, Ranso Instagram, Ranso TikTok, Ranso Facebook, Ranso everywhere. Please subscribe to NTR Jairo Television and we will be always here to support mtu wetu akam akuje majuu. Kenya ni kusaidiana lakini.
By the way, it's been for real. Nimeshukuru come up.
Mhm.
Tulibongea tu siku chache. Wengi nimeongea nao, bonga nao. Hawezi, wamekataa, but I don't take for granted. I'm happy for your support since day one, zero subscriber bro, mpaka saa hii manze.
Okay.
Mafans wamekuwa tu for real.
Hey, it has been a long way by the way.
Waendelee kusubscribe, tuzidi kupanda, tuzidi kujengana.
But
Hata sisi tufike hiyo level ya kina Diamond, kina Davido, whatever, kina nani.
Tuanze kusikika, si ndio?
Tuanze kusikika, tufike hiyo level.
Tutafika, tutafika.
It's been real. Keep subscribing, comment, like, follow me pale Facebook ni Ntr Jairo and YouTube Ntr Jairo. Subscribe, follow. I will follow back. Comment, tuta interact, waambie nini tunafaa kubadilisha. Kama ni Ranson KE atarudi. I think this is not your last time in this channel. You'll be back.
Yeah, I'll be always there.
Alafu another thing, kuna segment tunakuwa nayo inaitwa Tatu Kali. Hiyo nayo tunamalizana tu leo.
Okay.
It's been real. See you, bye bye.
Bye bye.
Until the next video.